Sakata la Young Africans na mchezaji wa klabu ya Simba Yusuph Kagoma linazidi kuchukua taswira mpya kabisa kwenye kamati ya sheria na hadhi za wachezaji TFF, ambapo Yanga wamewasilisha nyaraka mbili muhimu kwenye shauri linaloendelea la kimkataba kati yao na mchezaji Yusuph Kagoma pale TFF. Lakini pia Yanga kabla ya kuongea na mchezaji waliwasiliana na Fountain Gate juu ya uwezekano wa kumpata mchezaji huyo, ambapo Fountain walitoa ruhusa ya mazungumzo kufanyika na kisha baadaye wakasaini rasmi sales agreement kwa maana ya makubaliano ya mauzo, na walisaini mkataba huo mnamo Machi 2027 mwaka huu 2024. Kwa upande wa Yanga alisaini mkataba huo CEO Andre Mtine na Fountain Gate alisaini CEO Tabita. Ilikuwa siku ya Jumatano majira ya mchana, na baada ya hapo Yanga wakamalizana na Fountain Gate tena, zilikuwa ni contract mbili, nyingine ya Nixon Kibabage na zote wakalipwa. Lakini kilichofuata ni Yanga na mchezaji Yusuph Kagoma, ambapo alisafirishwa kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam na kusaini mkataba, si mkataba wa awali bali ni mkataba mnamo tarehe 28 Machi 2024 mbele yake na shahidi akiwa ni mwanasheria wake Yusuph Kagoma. Na pia ikumbukwe nyaraka zote tajwa ziliwasilishwa mbele ya kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji TFF, ndipo hizo nyaraka muhimu za kuamua mgogoro huo. Hivyo ni kweli Fountain Gate walifanya biashara na ni kweli Kagoma alisaini Yanga, lakini kwa nini Yusuph Kagoma hataki kucheza Yanga baada ya kusaini? Aliripotiwa kuwa hakulipwa fedha zake kwa wakati, ila mkataba unasema alipaswa kulipwa Julai mosi 2024 kwa mujibu wa mkataba. Hivyo Yanga walikuwa ndani ya makubaliano. Na Yanga pia walipewa taarifa kuwa mchezaji hataki kucheza Yanga kwa kuwa haoni nafasi yake, na Yanga walikuwa tayari kumruhusu ila walichukuzwa na dharau pamoja na kejeli zilizoanza. Hivyo walitoa masharti mawili tu, mchezaji aombe msamaha mwenyewe ama alipe fedha ili aondoke. Mpaka sasa kamati ya sheria imeagiza TFF na bodi ya waitaarifu Simba isitishe mara moja kumtumia Kagoma kwa kuwa tayari ana pingamizi. Yanga nao wanasema mchezaji akiomba msamaha wataondoa pingamizi nje, na hapo shauri litaendelea kuwa kwa kuwa wana haki hiyo na mikataba ipo wazi. Ni hayo kutokea Karume, ambapo Yanga wapo tayari kumsamehe Yusuph Kagoma ila anapaswa kuomba radhi. Mwisho kumnukuu mchambuzi Farahani Junior, na hii ni kutokana na namna ambavyo sakata hili linaendelea. Sijajua wewe ni maoni yako ni yapi, siongezi hata robo kwenye sehemu ya comment section, lakini nikumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe channel hii, naupenda sana na asante kwa kunisikiliza pia.